Miradi inaendelea, lakini tumekuwa na changamoto. Baadhi ya changamoto nimeshaziainisha hapo mwanzo, ila changamoto nyingine ni kwamba hatuna kituo cha polisi ndani ya kata. Mheshimiwa mgeni rasmi, kata yetu ya Makongo tunatumia kituo cha polisi kutoka Chuo Kikuu cha Mlimani, na katika hili changamoto ilikuwa inatutatiza kutokuwa na eneo la kuweza kujengea kituo chetu cha kata. Tulikuwa tuna eneo ambalo lilikuwa limeainishwa hapo awali, lakini ile eneo tulikuwa bado hatujalipata umiliki zaidi. Nadhani serikali yetu ya mtaa wa Makongo inashughulikia ili tuhakikishe lile eneo tunalimiliki kama mtaa, liwe chini yetu na tuweze kuanza kutengeneza kituo chetu cha polisi. Na katika hili tu ningependa kukumbusha ahadi ambayo mimi nilitoa kama kabla sijawa diwani. Niliahidi kuleta mifuko ya simenti 200 na tofali 600. Ahadi yangu iko pale pale. Soon tutakapopata lile eneo nitavishusha ili tuweze kwa pamoja kushirikiana kujenga kituo chetu cha polisi. Ila katika hili kuna swala ambalo tulikuwa tunalifuatilia kwamba tulikuwa tuna eneo ambalo tunaamini la kwetu, eneo ambalo ni zaidi ya eka 8 ambalo liko mkabala na chuo cha ardhi ambalo linaambatana eneo la jeshi. Katika hali ya kawaida lile eneo lilikuwa ni la wakazi wa Makongo, tulipewa na jeshi. Juzi nilipata watu ambao walikuwepo toka huko nyuma wakanithibitishia kabisa kama lile eneo ni la kwetu na tulipewa. Ila kwa bahati mbaya ile serikali ambayo ilikuwa inafanyia kazi lile eneo walipokabidhiwa na jeshi, wenyewe wakatumia kwa namna isivyo sahihi. Waliweza kukatiana maeneo na kuweza kugawana. Jeshi ikaamua kulichukua tena lile eneo kwa sababu walisema tulitoa ile eneo ili muweze kufanya shughuli za nini, za jamii. Sasa tumerudi. Nilikuwa naomba chama mtusaidie kwa sababu mikataba yote ipo, vielelezo vyote vipo vya kuonesha lile eneo ni la kwetu. Na kiukweli kabisa kutoka dhati ya moyo wangu na hata wana Makongo, tulikuwa tunaomba kituo cha polisi kiweze kujengewa pale lile eneo karibu na Dawasco, ili huduma ya ulinzi na usalama iweze kuwa karibu katika maeneo yetu yote, kwa sababu pale ni center kuliko eneo ambalo tunalipropose sasa hivi, eneo ambalo liko mbali sana, ni liko kwenye maeneo ya kona ya ajabu, ni mbali kiukweli. Yaani ukiweka kule kuna watu wa Mlalakuwa huku watashindwa kupata ile huduma ya nini, ya kituo cha polisi. Kwa hiyo mimi nikikuomba mwenyekiti, ili swala tutakapokujia mezani kwako, naomba utupokee uweze kutuongezea nguvu kuhakikisha kwamba tunaweza kukomboa lile eneo letu, na vile vile lile eneo lingetuwezesha sisi kujenga ofisi zetu za CCM za kata, kwa sababu mpaka sasa tuna ofisi ya CCM ya kata, tungeweza kujenga pale, na hata ofisi ya serikali za mtaa tuko tumepangisha. Kwa lile eneo lingetuwezesha kufanya mambo mengi na hata kuweza kufanya shughuli za uwekezaji, kwa sababu liko karibu na Mlimani City, eneo liko karibu, wawekezaji wangeweza kuja ili kata na serikali na halmashauri ziweze kupokea mapato kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu ya Makongo. CCM oye! Makongo safi!